Na kisha si kila ambalo kwamba hakulifanya Mtume halifai kufanywa, sio dalili hiyo. Mtume ameacha mambo mengi, ameacha jambo kwa usahau, ameacha jambo hakulipenda, ameacha mambo mengi, ameacha jambo mfahamu kwa mwenzake sio kamtilia kwa nini mkaliacha kwa sababu ya komo. Ameacha mambo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kullu ma taraka rasul fa dala, haingii akilini kabisa, kullu ma hadath. Na nimezungumza mimi nikazungumza nikaeleza kwa mfano kwa Mtume ndio ametufundisha sisi bidhaa, masahaba ndio ametufundisha sisi bidhaa, kwa sababu ya ulimwengu una tatawurat, hawadith. Ulimwengu zina mabadiliko habibi, mabadiliko, zizushi za mambo. Ha? Leo kuna bima ya afya, hawadith utaitia vipi katika Uislamu? Hakuwa wakati wa Mtume Muhammad. Mtume hakufanya, hakuna bidhaa, hakuna bima, basi tuache ile bima sasa. Ha? Hata simu sio jamaa, hata simu hizo fanya Mtume hakuwa simu, sivyo? Sio kaida hizi, mafahamu? Kaida huambiwa kaida, kullu ma yasluhu fil islam fahuwa fil islam, lianna alislam jaa lijalbi almaslaha wa dar'i almafsada. Uislamu umekuja kuvuta maslaha. Kullu ma yasluhu fil islam fahuwa fil islam wa kullu ma yufsidu alislam khariju anil islam. Qaidatun hiyo. Na ndio maana akatuwekea wenye usul fiqh, kuna almaslahatu almursala, kuna almaslahatu almu'tabara, almaslahatu almursala, almaslahatu almulghatu la amala laha. Na Mtume ndio alitufundisha bid'a, na Sayyidina Abubakar ndio alitufundisha bid'a. Na Mtume alikwambia alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, tufuate mwenendo wa nani? Wa Mtume, na mwenendo wa nani? Sahaba. Sayyidina Bilali ni sawa siku zote. Mtume alipokwenda Miraji kama Sayyidina Bilali huko wapi? Peponi. Akamuuliza, kwa nini umefanya jambo hili? Fanya kweli umefanya jambo gani? Muone kwenda peponi na kuona wewe uko mbele. Jambo gani umefanya ya khairi? Akamwambia Rasulullah, sijui mimi, ile alikuwa nikisali rakateni sunnatul wudu. Yeye kaizua yeye. Mtume akamwambia hiyo bid'a, usizue kitu mpaka mimi. Akamsawabisha, kaendelea nacho. Amefanya Mtume, amezua ni Sayyidina Bilal. As-salatu khairu minan nawm ni Sayyidina Bilal. Kila kimwamsha Mtume ni as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm, ij'aluhu fi adhanik, ijalie katika adhani yako. Mtume kutufundisha kwamba mnaweza mambo bora yawe sawa, ni maslaha. Akaja Sayyidina Uthmani akaongeza mwadhini wa kwanza, ule mwadhini wa kwanza wa Ijumaa. Mwadhini alikuwa ni mmoja tu wakati wa Mtume Muhammad wa Ijumaa. Mwadhini ni mmoja tu wakati wa Mtume wa Ijumaa. Akaja Sayyidina Uthman akaongeza mwadhini wa kwanza, akaendelea mwadhini huyu kaendelea, alaikum bisunnati. Wamezua kuzua, na Mtume tuwafuate nani? Tuzueni ila yaumil qiyama. Sababu ni mwendo wote atuambie Mtume Muhammad. Kwa hivyo jamani, tunataka tusomeni. Wakati wa Amiri al-Mu'minin Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, kulivuka zile ghazwatul Yamama, kapeka jeshi, mahufadhi 70 walifariki wakafa. Mahufadhi wangapi? 70. Sayyidina Umar kashtuka, akaja kwa Amiri al-Mu'minin Sayyidina Abubakar kumweleza jambo hatari sasa hii, Qurani inapotea, taka tufanye jambo tulikusanye. Akamwambia anafalu amran lam yaf'aluhu Rasulullah. Ona kazi, tufanye jambo ambalo kwamba hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaja jawabu, wa in kana fahuwa khairu, na ingawa hakufanya Mtume lakini jambo ni khairi. Hapa tumestambiti nini sisi kwa Mtume na kwa masahaba? Tumestambiti nini? Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.